Aliaka.
Ndio huyu hapa.
Ndio alilala.
Aha, na huyu ni mtoto wako eh?
Huyu ni
Basi wacha niwafanyie kazi. Hii ni uchawi, alifanyiwa uchawi. This is a witchcraft, na si kutoka kwake awe chizi alivyo, ni uchawi. Na pigeni Yesu makofi kidogo. Hivi lazima tufanye operation saa hii dakika 1 hivi tunaweza kustoa. Amen. Kwa maana nilipokuwa nimewaambia mara ya kwanza, niliwaambia huyu kijana baada ya kuhusika kwa matanga ya baba yake, watu hawakumuonea vizuri, waliona yeye hastahili kuishi, sasa ndio wakamfanyia hivi. Lakini wacha niwatolee hizo vitu, naye jina la Bwana litukuzwe. Sawa sawa. Haya, piga Yesu makofi mazuri. Haya, nitafutieni basi chembe, na mimi mwenyewe sitalima, mimi nitakudirect, mimi nitasimama tu nitakwambia iko mahali hapa. Sawa sawa. Haya, 1 2 3, sema amen.
Amen.
Haya,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na
hapo kwa hii kaburi ndio waliweka vizuri. Sawa sawa. My viewers, duniani ya watu hawana huruma. Hapa niko kwa hii boma, hapa ndio waliweka huyu kijana aliyekuwa aliharibika. Mzee hapa.
Ni wewe. Mungu mwenye
Anza kulima, lima kando, lima kando, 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 kando. Lima kabisa. Lima kabisa. Lima kabisa.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Lima tu. Pita kando, aha. Shika hapo chini usiweke mzee. Mama kuja hapa, kuja hapo ushuhudie, kuja hapo ushuhudie. Aha.
Unafanya mambo Watu wabaya kweli.
Sasa ndio hiyo. Naona vile walifanya kazi.
Sasa leo umefanya kazi.
Ndio hiyo. Yes. Sasa.
Kwa hivyo unaona huyo nabii wa uongo anayejiita Stephen Juma wa kanisa ambaye linajiita Maji Mazuri, hilo ambalo lilikuwa pale Donholm Phase A, na wakawa sasa wako mahala panajulikana kama Komarock behind Rubis Petrol Station. Kwa hivyo unaona wameenda kwa boma ya mtu na hiyo uchawi iliwekwa hapo na ikafunikwa kwa muda, na hiyo uchawi wenye kuweka ni huyu nabii wa uongo pamoja na mwenye hiyo boma. Kwa hivyo ni watu wenye boma wamekubalia kulipwa ili boma yao na karibu na hiyo kaburi itumike kuonyesha watu ya kwamba kuko na uchawi, na sio ile uchawi ambayo huwa inawekwa hiyo siku na inatolewa hiyo siku, kwa sababu unaona hata nyazi imeshika pale mchanga. Kwa hivyo ni uchawi ambayo ilikuwa imewekwa ikaekae hapo, pengine hata wiki moja, hata wiki moja na nusu, hata wiki mbili. Na wenye kuweka hawakuwa wameiweka ndani sana, wameweka tu juu juu, ili wakati wa kutoa atakayekuwa anatoa asichukue muda mrefu sana kuichimbua. Ukisikia expression ya huyo mama ambaye tumedanganywa ama watu wanadanganywa, iaminike ndio mama mwenye hiyo boma, utasikia anasema ya kwamba na kweli watu ni wabaya. Hiyo sasa ndio expression ya kustuka kwake. Unajua, wakati mtu ameona kitu kama hicho, ingekuwa ni kitu cha kweli, expression kitu ya kwanza ingeeleza ya kwamba kwa mshtuko wake na kushangaa, sio tu kusema watu ni wabaya. Na utasikia lazima agambe huyo pasta, na leo umefanya kazi sana, ndio watu wamwamini.